Shemdolwa.
Haya bwana Idris, swali lako ni lipi?
Swali langu dogo tu, 4:16 Luka.
4:16 Luka, msomaji aisome haraka haraka, Idris atundike swali.
Twende.
Luka 4:16 inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Ndio. Asante. Ndio. Aha. Kama imetosha. Swali dogo nauliza. Aliyeenda Nazareti hapo alipolelewa ni Yesu. Na siku ilipofika ya Sabato, Yesu aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Swali la kwanza nauliza hivi, kama Yesu aliingia sinagogi siku ya Sabato na nyinyi mnasema mmeishika Sabato, je, mnaingia katika sinagogi? Swali la kwanza. La pili, katika Biblia niliyosoma, naomba majibu. Je, Sabato ni siku gani kwa mujibu wa Biblia niliyosoma mimi? Watueleze kwamba hii siku ya Sabato ni siku gani kwa mujibu wa Biblia. Hapo nimetoka na sitaki uniambie nachukua Qur'ani, hapana. Kama Qur'ani ndio itanusuru leo, tutangaze Qur'ani ndio kitabu cha haki. Haya, salamu alaikum.
Haya, anaitwa Idris. Nilikuwa nimemzoea kwa swali moja sana, mzoga, lakini siku hizi naona alhamdulillah, nafikiri msikitini kidogo neema ishashuka huko bwana, na ng'ara ng'ara. Sijui ameongeza mke wa pili. Sheikh Idris, karibu sana. Jamani, sitaki kupoteza muda. Kauliza mwalimu wa Kiislamu, upande wa Kiislamu. Mwalimu, mtumishi wa Mungu, unamkumbuka Idris? Dakika tatu ingawa ni chache, lakini tatu mwalimu wangu, tupate majibu mengi tu.
Haya, dakika 3, upepo sana. Nashukuru sana. Kijana ameuliza swali nzuri, amesoma Luka 4:16. Yesu kila siku ya Sabato ako wapi? Sinagogini. Hii hakujakataa, na yeye ameikubali, na yeye mwenyewe anasema anamwamini Yesu. Yeye anaenda sinagogi ama msikiti? Yaani hukuona kumbe hata wewe ufuati Yesu, wewe ndio ulimkataa mapema.
Msikitini.
Lakini Yesu alikuja kufanya nini? 19:10 kitabu cha Luka. Twende haraka mwanangu.
Luka 19:10.
Kwa nini Yesu sinagogi kila Sabato? Twende haraka.
Inasema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Naam. Kwa kuwa Yesu na kilicho ambacho kiko wapi?
Sinagogini,
Na walituambia sinagogi ni nini?
msikitini,
Wamepotea, wako wapi?
msikitini.
Hata sisi tumewaita tuwalete ndani ya nani?
Yesu kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake. Sio kama kijana nianielewa. La pili akauliza ndani ya Biblia siku ya Sabato ni siku gani? Kauliza swali nzuri. Mwalimu upo?
Nipo sana.
Luka 23:52. Twende haraka.
Luka 23:52.
Kwanza lugha ya Kimaya hiyo hiyo nafunga, hiyo hiyo nafunga. 23:52 Luka. Twende haraka.
Inasema hivi, kitabu ni cha Luka
23:52 53 teremka.
52.
Dakika ni 3 mwanangu. Na inasemaje? Lugha ya Kimayai, Lugha ya Kizungu inasemaje?
Inasema hivi, basi ya Kizungu inasema, he went into the presence of Pilate and asked for the body of Jesus.
Naam. Ehe. Ndio.
Then he took the body down, wrapped it in a linen sheet, and placed it in a tomb which had been dug out of solid rock and which had never been used.
Ndio. Very true. Kweli. Kabisa. Naam.
It was Friday, Friday,
It was on Yesu akifa, it was on.
Friday, and the Sabbath was about to begin.
Teremka mwanangu. Was hata kama hukuenda shule ya mtu, it was on Friday and the Sabbath was about to do what?
To begin.
Baada ya Friday ni siku gani? Ovyo, hizi swali la kuuliza. 16:124 Qur'ani kubwa.
16:124.
Tena mwanangu, nano mpaka shehe pale anamueleza, sio hiyo nilikuambia ulize. Twende.
Umeuliza vibaya.
16:124, twende haraka mwanangu.
Inasema hivi, hakika siku ya Sabato, Jumamosi, Jumamosi.
Qur'ani inasema ni siku gani? Nipe tani B.
Inasema hivi, wala Sio kuitukuza siku ya Ijumaa,
Naam. Wala Waislamu sikizeni, wala sio kuitukuza Ijumaa.
sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Siku gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia mwanangu.
Inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Sio kama hii wanatuambia hapa siku gani? Maana siku ya ibada ni gani?
Jumamosi.
23:3 Walawi.
Kitabu ni cha Walawi.
Kimayai hii ingine mwanangu, hii ingine, Biblia ingine.
Haya.
Harun. Harun. Harun.
Haya.
Harun. Harun.
Nafikiri tunakwenda vizuri.
Mimi ndio napanda.
Dakika 3 ameuliza Mwalimu Idris.
Na rekodi.
Sasa unasimama? Dakika 3 anakamata mwalimu Sasaka. Karibu mwalimu.
Yaani nimeshangaa mwalimu aliyokuja hapa, sijui Wakristo leo hawajatoa sadaka au shida nini, because amechanganyikiwa. Swali lilikuwa ndogo sana ya mwalimu Idris, lakini baada ya kuja hapa amekuja sarakasi, mwisho akaona ameambiwa kabisa, kwa mujibu wa Biblia niliyosoma, toa sabato Jumamosi. Akaambia mwalimu wake, nikipanda hii Biblia yetu ya tunaisoma kule kile siku ya Jumamosi kule kanisani usisome, chukua hii ingine. Kwa kuna Biblia ingine wameleta ile inaitwa Good News ambayo waikubali wao, wanasema imeongezewa ongezewa. Akasema soma Kiingereza, ina maana Kiswahili hakuna. Biblia nimeangalia ni Biblia 1995. Nimeangalia nilipoingia nilikuta hapo nikajua kuna maneno ndio maana imeletwa hapa leo. Siku nyingine hakuna, lakini leo imeletwa kwa kutumia tu kufurahisha watu. Lakini Jumamosi ni mpaka Qur'ani iseme. Swali, ninyi mnaingia siku ya Sabato katika sinagogi? Hiyo ndio swali. Ulipokuja hapo ulikimbia kimbia hukusikia swali? Na hiyo koti yako ya 200. Swali. Haukusikia swali? Ninyi mnaingia katika sinagogi siku ya Sabato? Ninyi hamuingii kwa sababu ninyi sio wafuasi wa Yesu. 4:16 Luka. Twende.
Inasema hivi Injili ya Luka.
Ndiyo.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu. Ndiyo. Ehe. Asante. Ehe. Swali. Nini maana ya sinagogi ambaye Yesu alikuwa akiingia ndani? Piga maelezo yake hapo nyuma.
Kwenye maelezo baadaye.
Sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi. Msikiti wa Wayahudi.
Nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu kama ilivyo kawaida yake siku ya Sabato alikuwa akiingia msikitini. Ninyi mnaenda kanisani. Sasa wapi na wapi? Alafu msema mnamfuata Yesu. Yesu gani? Ninyi ni wafuasi wa Mtume Paulo. Kwa maana mnafuata Paulo kanisani 11:25 Matendo ya Mitume.
Na inasema hivi, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha ndiyo Sauli ndio Paulo.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndiyo. Asante.
Ikawa kwa muda mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndiyo. Asante.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwa kwanza Wakristo waliitwa Antiokia, Yesu ashaondoka na Mtume Paulo. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, mtume wako Paulo kutoka Rome, tena mzungu. Ndio unaona kanisa la SDA imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White. Yesu alikuwa Israeli, kanisa yao kwa Amerika. Kama ni uongo semeni uongo. Makao makuu ya SDA haiko Israeli, mahali Yesu alikuwa iko Amerika. Yaani ukitaka kupata historia ya Uhuru Kenyatta uende Uganda wakati ni Mkenya.
Haya.
Mtakushukuru sana. Yaani hata kutumia akili wa Kristo.